Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Yaqulu al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah fi kitabihi Tabyin al-Ajab fima warada fi fadli Rajab, qala lam yarid fi fadli shahri Rajab, haijapokelewa katika fadla ya mwezi wa Rajab, wala fi siyamihi, wala katika kuufunga, wala fadla katika kuufunga mwezi huo wa Rajab, wala fi siyami shay'in minhu muayyanun, wala kufunga kitu chochote makhsusi katika mwezi wa Rajab, wala fi qiyami lailatin makhsusatin fihi, wala kusimama katika usiku wowote makhsusi katika mwezi wa Rajab. Hadithun sahihun yasluhu lilhujja, hadithi sahihi ambayo inaweza kutumika kama hoja ya kuwa mwezi wa Rajab una fadla ama una khususia miongoni mwa miezi mingine katika miezi 12. Maneno haya mara nyingi yasomwa mpaka hapa nusu, hayamalizwi. Lakini Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani nukta ya kwanza akimaliza baada ya hapa asema waqad sabaqani ila aljazmi bidhalika al-Imam Abu Ismail Al-Harawi, amenitangulia mimi kudai ama kusema maneno haya al-Imam Abu Ismail Al-Harawi ambaye ni mwanachuoni mkubwa katika madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Huyu ameandika kitabu Manazilu Sairin na Al-Hafidh Ibn Al-Qayyim akakisherehesha katika kitabu chake Madarijus Salikin. Na baada ya kudai Abu Ismail Al-Harawi ama baada ya jazman kusema maneno haya Abu Ismail Al-Harawi, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani aendelea kusema, asema waruwinahu anhu biisnadin sahih, tumepokezwa maneno kama hayo kutoka kwake kwa isnadi sahih, wa kadhalika ruwinahu an ghairihi, na vile vile tumepokezwa kutoka kwa wengine. Lakini ishtahara anna ahla al-ilm yatasamahuna fi iradi al-ahadith fi al-fadail wa in kana fiha dha'fun ma lam takun mawdu'a, lakini imeenea na imepata shuhra baina wanavyoni wa elimu ya kwamba wanasamehe katika kuziandika hadithi ama kuzipokea hadithi katika mlango wa fadhailul a'mal, hata kama zina udhaifu ndani yake, almuhimu hazijafikia kuwa ni hadithi maudhui tu. Hii ni nukta ya kwanza muhimu ya kuwa maadamu hakujapokelewa hadithi sahihi ambayo yaweza kutumika kama hoja katika fadhila ya mwezi wa Rajab kuonyesha kuwa una hususia ama kuashiria kuwa kufunga mwezi wa Rajab una fadhila kivyake. Lakini vile vile Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani asema kuwa hizo hizo hadithi dhaifu zaweza kutumika katika fadhailul a'mal. Pili, alichopinga Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani ni kuwa hakujapatikana hadithun marfu'un tasrihan, si ati kuwa hakuna hadithi kabisa katika kuonyesha kuwa Rajab ina fadhila kivyake na kufunga katika mwezi wa Rajab kuna fadhila kivyake. Akusudia hadithun marfu'un tasrihan, kuwa hadithi moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maneno haya, lakini zimepatikana hadithun marfu'un hukman, hadithi ambazo zingine zaweza kusimama kwa sahaba ama zaweza kusimama kwa mmoja katika matabiina kuwa amesema kuwa mwezi wa Rajab una fadhila kadha wa kadha, na hukumu yake ni hadithu marfu, kwa sababu huyu sahaba ama huyu tabi'i hawezi kusema maneno haya isipokuwa amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa hii fadhila imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam an-Nawawi amemtangulia Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika sharhi yake ya Sahih Muslim kudai kuwa hakujapatikana hadithi yoyote katika fadhila ya kufunga mwezi wa Rajab, lakini Al-Imam As-Suyuti katika kitabu chake Ad-Dibaj ala Muslim asema bal rawa al-Imam al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman, lakini vile vile amepokea al-Imam al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman an Abi Qilaba, kutoka kwa Abi Qilaba rahimahullah kuwa amesema fil jannati qasrun lisuwami Rajab, katika pepo kuna kasri limeekwa kwa sababu ya wenye kufunga sana mwezi wa Rajab. Na Al-Imam al-Baihaqi kisha kama Al-Imam Suyuti akasema wa hadha asahu ma warada fi Saumi Rajab, na hii ndiyo hadithi sahihi zaidi iliyopokewa katika fadhila ya kufunga mwezi wa Rajab. Kisha akasema wa Abu Kilaba min tabi'in, na Abu Kilaba ni katika matabiina. Wa mithluhu la yaqulu dhalika, na mfano wake yeye hasemi maneno hayo illa an balaghin mimman fawqahu, isipokuwa ameyapokea kutoka kwa aliyeko juu yake, amman yatihi alwahyu, kutoka kwa anayepokea wahyi ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na si yeye wa kwanza Imamu Suyuti kusema maneno haya, bali kabla yake Alhafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah katika kitabu chake Lataif al-Ma'arif ameshazungumza maneno kama hayo kuwa hadith marfu'un tasrihan haijapatikana kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika fadhila, katika kutaja fadhila ya kufunga mwezi wa Rajab, wala haijapokea kutoka kwa maswahaba wake, lakini imeswihi kutoka kwa moja katika matabiina wakubwa, na akaitaja riwaya ya Abu Qilaba rahimahullah. Lakini vile vile Alimamu Suyuti katika Jamiul Ahadith ametaja riwaya kuwa Amir ibn Shibl amepokea kutoka kwa Abu Qilaba na Abu Qilaba amepokea kutoka kwa Saidina Anas ibn Malik radhiallahu anhu, vile vile akisema fil jannati qasrun la yadkhuluhu illa suwamu Rajab, ndani ya pepo kuna kasri ambayo ndani yake haingii isipokuwa wenye kufunga sana mwezi wa Rajab. Wabihadha yazulu al-ishkal, kwa hivyo fadhila ya kufunga mwezi wa Rajab imethubutu katika hadithi sahihi. Wabillahi tawfiq, in uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.